Kwanza mimi naweza Uhuru sana, angalia wale watu wako nyuma yake sana, hawaangalii masilahi ya wananchi, wanaangalia masilahi ya tumbo zao.
Maana Turkana, kama hujaienda Turkana utasongea matope, lakini mimi nimeishi Turkana, naelewa vizuri sana. Ng'ombe zao zimekufa, maji wanahitaji maji, wanahitaji chakula, barabara hawana. Resources zimepatikana Turkana. Wale watu watafidiwa namna gani? Parliament ambayo ilikuwa ndani ya serikali ya muungano ya Kenya, Kibaki na Raila, ilipitiza parliament wakasema watu walipiwe 10%, not even 5%. Leo hii serikali ya Uhuru inasema walipe 55%. Hizi zingine tano zitaenda wapi?
Ametusaidia kama sisi vijana na tuko tayari kumwongeza miaka ingine 5.
Sioni kazi ile ambayo inafanyika hasa kule Baringo. Maafisa wanatumwa pale. Finally there is no good result at the end of the day.
Kumekuwa na development, lakini kumekuwa na changamoto kwa vile devolution ilipoanza imekuwa na challenge because kitu kwanza ikianza kwa development lazima ikuwe slow because watu bado hawajaizoea.
Takiwa aangalie sana maneno ya corruption, atuambie kama kwa mfano NYS zile pesa zilipotea huko, wale wenye walichukua hiyo pesa ama wenye walichukua hiyo pesa kanini, at the moment hakuna mmoja ameenda kotini. Ni kama sasa hiyo maneno imenyamazwa, wanasema wanafanya uchunguzi. Uchunguzi itafanywa up to when?
Viongozi wetu wanatoa matusi, wanatusiana huku na huku, lakini ikienda kotini wanasema ya kwamba huyu mtu fulani hana makosa, na mtu ameongea mpaka ametusi mtu, ametoa matusi yale ambayo haitakikani. Kwa hivyo sisi wa Kenya tunafaa tujue kwamba mahali tumefika, na imefika wakati ambapo taifa letu likitaka kukombolewa ni wakati huu ambapo hatutapenda kuangalia kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Tunataka Mungu atupatie yule kiongozi ambaye atakomboa taifa letu. Taifa letu liko hatarini.